Wiki hii ya siku ya wanawake tumeianza leo Wizara ya Fedha kwa maana ya kutoa maadhimisho yetu ambayo maonyesho yetu ambayo tunatamani wanawake wengi wa Tanzania waweze kuyafahamu na waweze kujua nini Wizara ya Fedha inafanya kwa ajili ya wanawake. Lakini katika wiki hii tukianzia siku ya leo, sisi tuna banda ambayo itatoa elimu ya wanawake kuhusiana na utunzaji wa fedha pamoja na kujiandaa. Tunasema sisi wanawake tunapoanza siku ya kwanza katika masuala ya ujasiriamali, lakini tunajiandaa na kuelekea uzeeni. Kwa hivyo Wizara ya Fedha inatoa elimu kwa ajili ya wanawake namna ya kutunza fedha pamoja na kujiandaa wakati wa uzeeni. Tunajua wanawake ni jeshi kubwa na wanawake ni kundi kubwa sana. Kwa maana wako wanawake wafanyakazi, lakini wako wanawake ambao tunasema ni wajasiriamali, tunasema ni mama wa nyumbani. Lakini cha msingi wanawake hao wote tunategemea wajitegemee kiuchumi. Wanawake ni jeshi kubwa, narudia tena, kila mwanamke anatamani kuwa vizuri katika masuala ya kiuchumi. Kwa hivyo sisi Wizara ya Fedha tumeweka banda hili kwa ajili ya wanawake wote waweze kupata mafunzo ya namna ya kutunza fedha, ya namna ya kufanya maandalizi ya kufikia uzeeni. Tunajua wanawake wengi sasa hivi wanatamani kuingia kwenye vikundi mbalimbali, ikiwemo ni vikoba, wako kwenye vikundi vya aina tofauti tofauti ya kutunza fedha, na kuna watu ambao wanatamani sana kukopa sehemu tofauti tofauti, lakini wasijue matumizi ya fedha hiyo wanayoikopa. Kwa hivi tunawakaribisha sana wanawake ili waje kwenye banda letu la Wizara ya Fedha waone namna hata kama mtu atakuwa amejiunga kwenye kikundi, kwenye kikoba, anavyoweza kuipata fedha au akakopa fedha sehemu yoyote na akaweza kaifanyia kazi na kutengeneza maandalizi ya uzeeni, ili anapofika uzee, kama atakuwa ni mtumishi wa umma, basi ameweka sehemu walau kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kufikia uzeeni. Kama atakuwa ni mama mjasiriamali, mama wa nyumbani, awe na fedha ambayo itamwezesha wakati wa uzee wake kuwa na jambo fulani la kiuchumi ambayo itaweza kumsaidia.
Katika siku ya wanawake tumekuja na product maalum kwa ajili ya wanawake wajasiriamali inayoitwa ya Mwanamke Hodari. Product hii inamwezesha mwanamke kupata mikopo ya riba ya 1%. Tunaenda sambamba na kauli mbiu ya mwaka huu katika siku ya wanawake, katika kumwezesha mwanamke umeiwezesha jamii. Jamii, unapomwezesha mwanamke kwa kupata fursa mbalimbali za mikopo, kuachana na mikopo umiza, unamwezesha mwanamke huyu katika kuiendeleza jamii. Kwa Dodoma tunapatikana jengo la Kambarage Tower, karibuni sana. Huduma hii kwa sasa inatolewa na Azania Benki, inaenda ni mwaka na nusu, na wanawake wengi wamenufaika mikoa mbalimbali. Na kwa Dodoma tunafanya kampeni maalum kuhakikisha ikiwa kama ni makao makuu ya nchi na serikali, wanawake wa Dodoma wananufaika na mikopo hii ya wanawake.